Tunamshukuru Mungu tena kwa kutupa nafasi nyingine ambayo tuko nayo wakati huu na jioni hii. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa baraka ya mvua, yote ni ya kwake. Basi jioni hii tutajifunza au tutaendelea kujifunza somo letu, na leo tutajifunza kipengele kingine kinachosema tumia damu ya Yesu kama silaha kushughulikia vifungo vya kiuchumi vilivyokufunga. Tumia damu ya Yesu Kristo kama silaha kushughulikia vifungo vya kiuchumi vilivyokufunga. Mwanajeshi yeyote anapoingia vitani au anapojiandaa kuingia vitani, cha kwanza anachowaza ni aina ya silaha atakayoitumia ili kumshinda mpinzani wake atakayekuwa anapambana naye. Ndio maana unaona dunia kila kukicha inatengeneza silaha mbalimbali. Ndio maana hata sasa hivi kuna vuguvugu la vita kule Mashariki ya Kati, kati ya Iran na majeshi ya Kimarekani. Marekani ikiwa inaitaka Irani isiendelee kuzalisha mabomu ya nyuklia, na Irani inasema haiko tayari kutokuendelea kuzalisha hiyo silaha. Sasa ingekuwa ni unaona namna ambavyo Irani imekuwa na ugumu wa kuingilika kiwepesi kwa Marekani, kwa sababu mpaka sasa hata kama Marekani ina hiyo sayansi na teknolojia, lakini bado inatafakari, je, Irani inatumia aina gani ya silaha ambazo zinaweza zikaiangamiza Marekani pamoja na ukubwa wake. Kwa ndio maana wanaopti pia kuingia kwenye mazungumzo. Kwa hiyo mwanajeshi mzuri anapoingia vitani lazima andae aina ya silaha atakayoitumia ili kupambana na adui yake. Na kwetu sisi Wakristo hatutengenezi nyuklia za kibinadamu kwa kutumia madini na almasi ambazo Mungu ametujalia kama silaha za kupambana na adui. Sisi silaha yetu kubwa ni jina la Yesu Kristo, damu yake takatifu na utajiri mwingine mwingi ambao Mungu ametufunulia kupitia maandiko na mafundisho rasmi ya Kanisa Katoliki. Kwa hiyo leo tutaangalia kipengele hiki kinachosema kutumia damu ya Yesu Kristo kama silaha kushughulika na vifungo vilivyokufunga kwenye maeneo mbalimbali, na hasa tukiwa tunaliangalia eneo la kiuchumi. Jana tumejifunza kwamba damu ya Yesu ni silaha inayoweza kufungua au ni ufunguo unaoweza kufungua password ya aina yoyote ambayo imejifunga, iwe inaonekana au iwe haionekani. Hiyo ndiyo damu ya Yesu tunayoitumia sisi kama Wakristo kushughulika na kila aina ya vifungo vilivyotufunga. Hakuna tambiko ambalo huwa halihusishi damu. Matambiko mengi huwa yanahusisha damu. Na hata sisi tunapokuwa tunafanya tambiko la kiroho la Kikristo, damu inahusika. Mageuzo yanapokuwepo hapa altareni wakati wa adhimisho la ibada ya misa takatifu, kimsingi lile ni tambiko la kiroho ambapo vipaji vya kibinadamu vinageuka kutoka kwenye hali ya kibinadamu na kuwa mwili na damu ya Kristo. Si jambo jepesi kuamini sana kwa urahisi, lakini ndivyo ilivyo. Sasa inapogeuka tayari damu imehusika. Na ndio maana wale wengine wanapotumia namna nyingine ya mafanikio Wanahusisha damu za wanyama, damu za wanadamu, damu za ndege kutengeneza mambo yao. Kwa nini damu? Damu, ukiwauliza madaktari walioko hapa, tukipata damu yako tutagundua aina ya magonjwa unayoumwa, tutagundua aina ya nguvu, immunity ulionayo mwilini kupitia damu yako. Tutagundua vinasaba vya ndugu zako, tutagundua vinasaba vya watoto wako kupitia damu yako. Manake kwenye damu kuna kila kitu. Na ndio maana wakati mwingine unapoenda kufanya matambiko au ukakutana na mganga, mnafikiri kwa nini wengine wanaopt kukwambia kwamba ninaomba nikuchanje ili kukuwekea dawa mwilini. Kuna siri zaidi ya hapo. Kwa nini akuchanje? Kwa nini asingekupa tu dawa kwamba hebu fanya namna yako? Kwa lugha nyingine ni kwamba akishapata ile damu yako anaweza akaisemesha. Manake ni kwamba anaweza akakumonita, kwa sababu amepata aina ya ugonjwa au aina ya damu yako. Kwa hiyo anaweza hata akatrace, kwa sababu kupitia damu yako madaktari wanaweza wakagundua kizazi chako kimeishi umri gani duniani. Hiyo teknolojia mpaka sasa hivi imekuja, ipo. Ukienda ukatoa damu yako watakupima, akakwambia kizazi chako toka kimeanza kuonekana duniani pengine kimeishi miaka 200 duniani au miaka milioni 1. Hiyo teknolojia sasa hivi ipo. Wana trace hata kile kizazi ambacho wewe haukuwahi kujua kwamba kipo. Hiyo ni damu. Na ndio maana wale upande wa giza ni wajanja sana. Anakwambia lete nikuchanje. Kwa nini? Kupitia hiyo damu anaweza pia akatrace, akaprogram aina ya familia unayotoka, aina ya nguvu ulizonazo, na akafanya chochote. Kama madaktari wanaweza wakapima damu yako wakagundua aina ya ugonjwa ulionao, na wale wanapochukua damu yako wanaweza wakapima wakagundua aina ya utajiri pengine wa kiroho au wa nguvu ulizonazo kwa upande wa ufalme wa giza. Na pigo la kwanza kabisa na la mwisho kwa wana wa Israeli kuachia utumwani Misri lilikuwa ni pigo la damu. Tunasoma kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 12. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 aya ya 21 na kuendelea. Inasema, hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie mwana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopo, mkaichovye katika ile damu iliyo bakulini, na kukipiga kizingiti cha juu cha miimo ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili wapige hao wa Misri. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa mwanao milele. Haya ni maandalizi ya damu ya mwana-kondoo. Huyo alikuwa ni damu ya mnyama. Lakini unaweza ukashangaa kwamba hii damu ya mnyama inawasevu hawa watu. Wanaambia hiyo damu mtakapochinja huyo mwana-kondoo muiweke kama alama kwenye miimo ya milango, ili huyu malaika anapopita usiku akiona ile ishara ya damu atajua humu kuna Mwibrania na atapita, ataenda zake. Haya yalikuwa ni maandalizi ya Pasaka mwenyewe ambaye ni Kristo mwenyewe anapotoa damu yake takatifu na inapomwagika inanena mema juu ya kila mtu. Kwa nini sasa tunajifunza kwamba tutumie damu ya Yesu kama silaha kushughulika na vifungo vilivyotufunga kiuchumi, Ukikutwa umefungwa kwa namna yoyote kwa nguvu za giza, kuna damu ya mnyama ilihusika au damu ya ndege au damu ya mwanadamu. Tarehe 24 mwezi uliopita, kuna ndugu mmoja akanipigia simu. Amefanikiwa kupata uteuzi wa rais kuingia kwenye ofisi moja. Sasa alikuwa na rafiki yake wa karibu sana, wanafanya naye ofisi moja. Yaani wamekuwa pamoja, yani hivyo wameajiriwa na vitu gani hivyo. Sasa yeye amepata uteuzi. Kumbe kile kitendo cha huyu rafiki yake kupata uteuzi, huyu mwenzake aliumia. Akasema, huyu hatakuwa tena mwenzangu, ameshanitoka tayari. Hakufurahia kile kitendo. Alichokifanya, alimtafuta mtaalamu. Akamwambia, bwana, nimekuwa nikifanya ofisi moja na rafiki yangu, lakini yeye ameshapata uteuzi, mimi sijapata. Hebu fanya namna. Yule mtaalamu akamwambia, kanitafutie mbuzi mmoja, utakuja tutamchinja na ulete jina la huyo ndugu. Sawa sawa. Kwa hiyo akafanya kama alivyoagizwa na yule mtaalamu. Mwaka huu, siku sio nyingi, basi amefika akafanya walichokifanya, wakachinja yule mbuzi, wakanuiza walichonuiza, alafu akachukua damu kidogo akaiweka kwenye karatasi iliyokuwa na jina la huyu ndugu aliyeteuliwa. Akamwambia basi nenda nayo. Wakati huo huyu ndugu alikuwa amefanya sherehe, anaandaa sherehe ya kuwaita washikaji kama tendo la kumshukuru Mungu kwamba Mungu amefanya nafasi. Nimepata nafasi. Kwa hiyo anawaita wale washikaji wa karibu kwamba njooni tule pamoja, tufurahi, Mungu ametenda iliyo makuu. Kitu ambacho ni kizuri, hata kama ni mimi ningeweza kufanya, hata kama ni wewe ungeweza kufanya. Kitu ambacho ni kizuri kabisa. Lakini kumbe kilikuwa ni kibaya machoni pa mtu mwingine. Kwa hiyo yule mganga akamwambia, sasa sikiliza, siku ambayo mtakuwa kwenye hiyo function, kwenye hiyo sherehe ya kumpongeza, utakapo uwe wa mwisho kunawa yale maji mtakayokuwa mnanawa wakati wa chakula, Sasa utakapokuwa unanawa, hakikisha hili jina uwe nalo, na kwenye yale yale maji machafu utakapokuwa unanawa utamke maneno unayokuambia. Akamwambia, fanyeje? Nenda katamke kwamba kama maji haya yalivyo machafu, hii kazi aliyopata huyu mtu iwe chafu. Sifu Yesu Kristo. Wakati mwingine tunashauriwa kuwapenda wanadamu wenzetu, tuwapende hivyo hivyo, lakini tusiwaamini. Kikulacho, sababu anayekuangamiza wakati mwingine huwa hatoki mbali, ni yule unayekula naye sahani moja. Roho ya ajabu sana. Na saa nyingine hizi ndo roho za Kiafrika ambazo zimewafanya Waafrika wengi wameshindwa kuwa wakuu kwenye mifumo kwa sababu ya wivu wa hapa na pale. Yaani mtu yuko tayari aharibu maisha ya mtu, lakini hayuko tayari kumsaidia mtu. Mimi nakuombea kwa Mungu usije ukawa na roho ya aina hiyo, wala watoto wako wasije wakafata roho ya aina hiyo. Lakini kama una nia njema, hauwezi ukamtendea mwanadamu mwenzako hivyo, kwa sababu inawezekana kabisa huyu ndugu angefika nafasi kubwa asingemsahau huyu mshikaji. Iko namna hiyo. Angesema huyu tumetoka mbali, pengine hata vetting zinapotokeza serikali anamwambia kuna jina hili, kuna jina hili, kuna jina hili. Lakini mwamba anaona huyu sasa hatakuwa level yangu, atakuwa na ulinzi, atakuwa na nini, atakuwa na nini. Kwa hiyo tutapunguza kukutana. Sasa baada ya muda mfupi, huyu aliyekuwa anafanyiwa hivi, mambo yakawa sio mambo pale ofisini. Kwa nini? Kuna tambiko limefanyika na limehusisha damu. Wakatoliki, ninaomba kuwaomba tena na tena, Mungu anapokupa nafasi, Kabla ya kuanza kuwafurahisha wanadamu, mfurahishe Mungu. Kabla ya kuanza kuwafurahisha marafiki, mfurahishe kwanza Mungu. Unapokuwa umepata uteuzi, labda ni uteuzi wa rais. Unapokuwa umepata faida, labda umefanya biashara, Mungu amekujalia faida. Kabla ya kuanza kuwafurahisha wanadamu, ufurahishe kwanza moyo wa Mungu. Andaa fungu la sadaka kumwambia Mungu, bila wewe hii nafasi nisingeipata. Hebu furahi kwanza, kwa sababu Mungu anapofurahi maana yake ni kwamba anaachilia malaika wa ulinzi kwa ajili ya kukulinda kwenye ile nafasi ambayo ameruhusu uipate. Tulivyo wengine pale ambapo tunainuka ndivyo tunavyokuwa mbali zaidi na Mungu. Kumbe wakati ambao unatakiwa kuwa na Mungu ni ule wakati ambao Mungu amekujalia kipato kizuri, nafasi nzuri, afya nzuri, uwezo mzuri. Huo ndo wakati unatakiwa kumng'ang'ania Mungu kuliko wakati wote. Kwa sababu unaweza ukaomba baraka ukaipata, lakini ukashindwa kuilinda ile baraka. Na hicho ndicho ambacho watu wengi wanacho, kwamba wanahangaika kuomba baraka, lakini wanapobahatika kupata ile baraka huwa hawailindi ile baraka. Sasa kumbuka, kila hatua mpya ya kimafanikio kwenye maisha huwa ina vita mpya. Kila hatua unayopiga kwenye maisha yako, hauwezi ukabaki kama ulivyokuwa. Kuna hatua umepiga, ujue kwamba kuna maadui pia umewaongeza kwenye listi ya safari ya maisha yako. Kwa wengine tunachokumbuka huwa tunakumbuka kwenda kuwafurahisha washikaji, kuwatumia meseji, kujiposti kwenye wapi na kusema Mungu ametenda. Sawa, ametenda, lakini una misuli ya kuilinda hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa. Una hiyo misuli. Kwa hiyo huyu ndugu ambaye haya mapicha picha yalianza kaanza kutokea ofisini kwake, haelewi. Ananipigia, mwalimu, sielewi. Mbea uelewi nini? Yaani naona mauzauza, yani sielewi. Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko Dar. Mwalimu, nakuja. Nikamwambia sawa. Nimekuja. Nikamwambia kwanza kaungame. Tafuta padri uungame, alafu uje tusali sasa. Kusali ndo mapicha picha yanatokea ambacho nimewaambia. Kumbe kabla ya kumfurahisha mwanadamu, mfurahishe Mungu. Kwenye kila nafasi mpya unayoipata kwenye maisha ya kwako, itangulize damu ya Yesu. Kuna neno zuri sana hapa Musa alilitumia, ile aya 22, anasema nanyi twaeni tawi la hisopo mkaichovye katika ile damu. Tawi linaweza likawa ni kazi yako. Ukumbuke kuichovya kazi yako ndani ya damu ya Yesu kila wakati. Nimesema itumie damu ya Yesu kama silaha katika ulimwengu wa kiroho kukusaidia kufanikiwa kwenye aina yoyote ya mapambano yatakayoinuka kwenye maisha ya kwako. Huwa tunasali ile sala ya malaika mlinzi wangu. Nasema, malaika mlinzi wangu unilinde katika hatari zote za kiroho, za kiroho. Wengine huwa tunasali hii sala tu alafu tunaishia hapo. Lakini ukitafakari kwa undani utagundua kwamba, angalia, utulinde katika hatari zote za kiroho. Kumbe kuna hatari za kiroho. Na hizi hatari za kiroho ndo mbaya zaidi kuliko hatari za kimwili. Walau hatari za kimwili, mtu anapopata ajali unaona fulani alivyopata ajali. Magari yanapogongana, macho yako yanaona kwamba aliyekuwa mzembe ni dereva wa lori au dereva wa ice au dereva wa gari ndogo ndo amekuwa mzembe akasababisha hii ajali. Hiyo ajali ya mwilini unaweza ukaitolea maelezo. Hebu niambie, Nani anajua ajali za kiroho zinavyotegwa? Nani anaziona? Kwamba watu wamekaa mahali wanakutengenezea mtego wa rohoni, alafu baada ya kuutega ule mtego wa rohoni wanaruhusu, wanailazimisha mifumo. Labda kama wewe ni mfanyakazi umepata appointment mahali fulani, unajua saa nyingine wachawi wanachokifanya au wabaya wako, maana yake ni kwamba wanaweza wasidili na wewe, wanadili na mifumo iliyokuajiri wewe. Umeteuliwa kwa mkuu wa wilaya, tunadili na mamlaka ya kiti iliyokupa hiyo nafasi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mamlaka inaweza ikasemeshwa, mamlaka inaweza ikatolewa sadaka ili ikukatae. Ndio maana Suleiman baada ya kuambiwa kwamba unataka nini, anasema naomba hekima. Wengine huwa tunakimbilia hilo neno hekima, lakini nyuma Sulemani alitoa kwanza sadaka kukalia kile kiti. Kwa hiyo mifumo inalazimishwa kwamba huyu akataliwe. Vigezo navyo, lakini mifumo inakutema. Maana yake ni kwamba ile mifumo imesemeshwa, ile mifumo imetolewa sadaka, ile mifumo imeongereshwa, imeongereshwa. Kwa hiyo ukikuta mifumo imesemeshwa, nini ambacho unatakiwa kukifanya ili hiyo mifumo ijiachie? Ni kuita damu azizi ya Yesu Kristo iingie kwenye hiyo mifumo. Ni kuita damu azizi ya Yesu Kristo iingie kwenye hiyo mifumo. Nafikiri hili kila mtu analielewa. Mnaweza ukawa mnajaza vitu kwenye kompyuta ukasema mfumo unakataa. Haya mambo yako rohoni. Mifumo ya biashara inaweza ikasemeshwa. Labda mtu amekuja amesema kwenye hii familia sija akatokea mfanyabiashara. Manake hapo kinachosemeshwa ni mifumo ya kibiashara. Mifumo ya kibiashara inaambiwa kwamba yeyote atakayetokea kwenye hii familia asifanikiwe kwenye eneo la biashara. Biashara imesemeshwa, mifumo ya kibiashara imesemeshwa. Kwa hiyo yeyote atakayetokea kufanya biashara, mifumo ya kibiashara itakataa. Sasa unapokuwa unafanya kazi kwenye eneo lolote lile na unaona hilo eneo ni kama linakukataa, halikukubali, halikutii, nini ambacho unatakiwa kukifanya? Kuongeza ujuzi ni sawa, kutengeneza tabia nzuri ni sawa, kuwa mwaminifu ni sawa, lakini yote hayo unaweza ukawa nayo, stili mifumo ikakataa. Nini unachotakiwa kukifanya? Ni kuiruhusu au kuita damu ya Yesu iingie kwenye hiyo mifumo. Ndio maana tunasema damu ya Yesu inanena mema. Kwenye mfumo wowote unaokuwepo, lazima uite damu ya Yesu ilazimishe mema yatokee kwenye huo mfumo. Inene mema kwenye mfumo wa biashara, inene mema kwenye mfumo wa malengo na ndoto ulizo nazo, inene mema mahali kokote ambako Mungu amekupa nafasi ya kuingia. Usiingie hivi hivi tu, ingia kwa damu takatifu ya Yesu. Weka hiyo damu takatifu ya Yesu, weke mfumo damu takatifu ya Yesu. Kwa nini? Popote ilipo damu takatifu ya Yesu, ni Yesu Kristo mwenyewe yuko hapo. Vita yoyote unayopigana hautaishinda hiyo vita bila kutumia damu ya mwana-kondoo. Soma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya 11 inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Wakamshinda nani? Yule adui. Wakamshinda nani? Yule mpinzani. Wakamshinda kwa kutumia silaha gani? Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo vita yoyote ya kibiashara, ya kiuchumi, ya kikazi, ya kiukuu unayokutana nayo. Hiyo vita, elimu yako ya darasani inaweza ikafika mahali isifanye kazi. Umaarufu wako utafika mahali usifanye kazi. Nguvu zako za mwilini utafika mahali hazitafanya kazi. Nini ambacho kinaweza kufanya kazi kushinda au kujitangazia ushindi kwenye eneo lolote? Ni damu ya mwana kondoo. Ndio maana anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Wale walioita hiyo damu, wale walioitegemea hiyo damu, wale walioitumainia hiyo damu, wale walioiomba hiyo damu, wakamshinda huyo mpinzani wao kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo vita yoyote unayopambana inaweza ikawa ni vita ya muda mrefu, inaweza ikawa ni vita ya muda mfupi, lakini hiyo vita, ili uwe na uhakika wa kushinda hiyo vita, ni lazima utumie damu ya Yesu kama silaha ya kukusaidia kushinda hiyo vita. Kwa hiyo damu ya Yesu ni silaha namba moja kabisa. Iruhusu hiyo damu ya Yesu ikusaidie kupigana kwenye vita ambavyo wewe hauwezi. Iruhusu hiyo damu ya Yesu ikusaidie kufika mahali ambapo wewe hauwezi ukafika. Iruhusu hiyo damu ya mwana kondoo ikanene mema mahali ambapo haujulikani. Iruhusu hiyo damu ya Yesu ikakutambulishe mahali ambapo hautambuliki. Iruhusu hiyo damu ya Yesu ikakutetee mahali unapoonewa. Iruhusu hiyo damu ya Yesu ikakuongelee vizuri mahali unapozungumziwa vibaya. Hiyo ni damu ya Yesu, inaweza ikafanya hayo yote. Ndio maana tunasema damu ya Yesu inanena mema. Mtu yeyote ambaye damu ya Yesu inanena mema juu ya maisha yake, huyo mtu ana mafanikio. Familia yoyote ambayo damu ya Yesu inanena mema juu ya hiyo familia, hiyo familia huwa ina mafanikio. Biashara yoyote ambayo damu ya Yesu inanena mema juu ya hiyo biashara, hiyo biashara huwa ina mafanikio. Kazi yoyote ambayo damu ya Yesu inanena mema juu ya hiyo kazi huwa ina mafanikio. Mahali popote ambapo damu ya Yesu inanena mema, hapo mahali pana ushindi, hapo mahali pana utele wa baraka, hapo mahali pana fursa. Na sisi kama Wakristo tumepewa damu ya Yesu kama silaha ya kutusaidia kupigana na kila aina ya vita inayoinuka kwenye maisha yetu. Adui kila siku anatengeneza vita, kila siku anainua vikwazo, kila siku anaweka vizingiti. Unawezaje kushinda hiyo vita inayoonekana na isiyoonekana? Ni kuiruhusu damu ya mwanakondoo inene mema. Unakutana na mtu anakwambia, nimefanya kazi miaka mingi, sina matokeo aina yoyote. Unakutana na mtu anakwambia, ndoa yangu ina changamoto. Unakutana na mtu anakwambia, na watoto wangu ni walevi, sijui niwasaidieje. Unakutana na mtu anakwambia, watoto wangu wamesoma lakini hawana ajira. Unakutana na mtu anakwambia kila anachokifanya hakisogei. Lakini ukimuuliza, je, umeiruhusu damu ya mwanakondoo inene mema? Ngoja niwaambie, damu ya Yesu ni mfumo unaotawala mifumo yote duniani unayoiona. Damu ya Yesu ni mfumo unaotawala sheria zote zilizotungwa na wanadamu, zinazotawala, zinazoonekana na zisizoonekana. Ndio maana mahali popote ukitaja damu ya Yesu, kama kuna mifumo ya ufalme wa giza, unaona mapepo yanakimbia, unaona wachawi wanachanganyikiwa, unaona waganga wanaishiwa nguvu. Kwa nini? Umetamka mfumo wenye nguvu kuliko mifumo yote. Kwa hiyo ikiwa utaishi ndani ya huu mfumo, wewe una uhakika kwamba utakuwa na nguvu ya kutawala mifumo yote unayoiona na usiyoiona. Kwa nini? Uko ndani ya mfumo unaotawala, uko ndani ya mfumo wenye nguvu.
Uko ndani ya mfumo unaoweza kufungua kila aina ya mifumo. Bahati mbaya ni kwamba hatuishi kwenye huu mfumo wa damu ya Yesu. Ndio maana inafika mahala tunagota, nafika mahala tunarudi nyuma, nafika mahala tunashindwa kwenye vita, nafika mahala mifumo mingine inatukandamiza, mifumo mingine inatutawala, mifumo mingine inaturudisha nyuma. Kwa nini? Hatuko ndani ya mfumo unaotawala, unaoongoza. Lakini laiti tungekuwa ndani ya huu mfumo, tungekuwa na utele wa ushindi kwenye kila eneo. Kwa hiyo ni vizuri sana kama una biashara, ichovye kwenye mfumo wa damu ya Yesu. Una kazi, ichovye. Una malengo, yachovye kwenye mfumo wa damu takatifu ya Yesu Kristo. Kwa nini? Huu ni mfumo unaotawala. Utaniuliza kwamba mwalimu, damu ya Yesu inawezaje kufungua vifungo vya kiuchumi nilivyofungwa? Nitatumia mifano ya kawaida katika mazingira yetu ya Kiafrika. Mwanamke alipokuwa akishindwa kuzaa au akichelewa kuzaa, kuna matambiko yalikuwa yanafanyika. Na haya matambiko mengi yalikuwa yanahusisha damu. Kwa nini damu? Waganga wote wote wanaoenda kutafuta mali, damu ya Yesu inahusika. Ngoja niwape kisa kimoja. Mwaka jana mwezi wa 7, kuna kaka mmoja alikuwa anataka kuoa, akakutana na binti mzuri sana, wakaendana, wakapendana, wakaanza mchakato wa kufunga ndoa. Prosesi zikaenda vizuri kabisa. Yule kijana akanitafuta, akaniambia, mwalimu, nataka kufunga ndoa. Nikamwambia hongera sana, lakini ninataka kabla hatujafunga ndoa, mwalimu, ninaomba nije tufanye maombi pamoja. Nikamwambia usije peke yako, njoo na mwenzako. Alivyomwambia mwenzake, mwenzake akakataa. Akaniambia, mwalimu, mwenzangu yuko busy sana, wanatoka wakiwa wamechelewa sana kazini. Nikamwambia nimesema usije peke yako, na nikamwambia usije ukafunga hiyo ndoa kabla hamjaja. Ikafika mahali yule kijana akamwambia, sasa sikiliza, kama hatutaenda mimi nasitisha hii ndoa, hatutafunga. Kwa hiyo yule binti akaja akakubali shingo upande. Wakaja, wamekuja, tukaongea vizuri. Baada ya hapo nikamwambia basi twende tukasali kwa Yesu Ekaristi. Uzuri walinikuta nilikuwa parokiani siku hiyo. Kwa hiyo nikamwambia njoo tusali mbele ya Yesu Ekaristi. Nikamwambia Yesu Ekaristi, kama ni wewe umeruhusu hiki kitu kitokee kati ya hawa ndugu wawili, ninakushukuru sana. Lakini kama haujaruhusu hiki kitokee, ninaomba nguvu zako ziweze kudhihirika. Sasa nikamwambia kila mmoja ashike kitovu. Nikamwambia kijana ashike kitovu na binti ashike kitovu. Aisee, Yaani niliposema tu kwamba damu ya Yesu ipite na kusafisha kwenye kila kitovu, ikiwa kuna jambo lolote, agano lolote lilifanyika au limefanyika au linafanyika miongoni mwa hawa, lisifanyike. Yule binti aliruka mle ndani, ilikuwa ni fujo sana. Piga kelele, akapiga kelele, akapiga kelele. Ehe. Nini? Kumbe kakiwa na miaka 12 kalikalizwa kwenye kiti cha umalikia kwenye familia. Na yule binti ndo aliniambia siku ile, akasema mwanaume yeyote ambaye nimewahi kulala naye kama alikuwa amefunga ndoa, ndoa yake imevunjika. Na mwanaume yeyote ambaye nimewahi kulala naye kama ameoa, huyo hatakaa awe na amani na ndoa yake. Na yeyote ambaye nimewahi kulala naye kama hajaoa, hao hawataoa milele. Akasema nini? Nini? Tumetamka mfumo wa damu azizi ili iondoe kila mifumo ambayo ilikuwa inafanya kazi kwenye hawa maisha ya hawa ndugu. Ambia akaanza kujitaja akasema mimi ni malikia. Kakaulizwa umelala na wanaume wangapi? Na alivyo mrembo yule binti. Kaniambia 2000 wanafika, 2000 wanafika, 2000 wanafika. Moyoni nikasema sasa nikaona huyu kijana ameishiwa nguvu. Ameishiwa nguvu kabisa. Ambia nini kimetokea? Asema hata huyu hataoa. Mbia ataoa. Kwa hiyo tukaendelea, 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 tukaendelea. Haikuwa jambo la jepesi. Yule binti toka amekabidhiwa umalikia, amekaa kwenye hiyo nafasi mpaka na miaka 28 sasa, ilikuwa inaelekea 29. Tokea miaka 12 amekuwa akifanya hiyo kazi. Halafu anakuambia kila mwisho wa mwezi anafanya tambiko lake la kuchinja kuku na kuita mizimu iliyompa nguvu iendelee kumpa nguvu. Na kweli chochote alichokuwa akisema kwa mwanaume yeyote, huyo mwanaume alikuwa anatii. Lakini tulipoomba hii damu ya mwana-kondoo iharibu mifumo yote, ndicho kilichotokea. Ndio maana tumesema damu ya Yesu inaingia kwenye kila aina ya mfumo unaoonekana na usioonekana. Na hii ndio silaha pekee unaweza ukaitumia ikakuvusha kwenye eneo lolote ambalo umekuwa ukifanya jambo kwa muda mrefu unarudi nyuma, kwa muda mrefu unarudi nyuma, kwa muda mrefu unarudi nyuma. Iruhusu damu ya Yesu. Mwe kukutana na watu ambao wana uwezo wa kuanzisha vitu lakini hawana uwezo wa kuviendeleza vitu. Ni waanzishaji wazuri wa vitu lakini sio wamaliziaji wazuri wa vitu. Ni watafutaji wazuri wa mitaji. Yaani yeye issue ya kutafuta mtaji hiyo sio issue, anatafuta mtaji, lakini akishaweka ule mtaji unavyoharibika, hata yeye mwenyewe ukimuuliza anakwambia sijui. Maana yake ni kwamba kuna mahali akifika ni kama ana bounce, anarudi nyuma tena. Mahali kokote, jambo lolote ambalo umekuwa ukilifanya kwa muda mrefu sana na unafika level fulani, hilo jambo linarudi kama kuanza tena upya, unainuka tena, unafika kwenye ile level, unaanza upya. Ujue hapo kuna mfumo wa kiroho Umejifunga. Na huo mfumo hauwezi ukaufungua kwa vyeti vyako vya darasani, hauwezi ukaufungua kwa nguvu zako za mwilini. Huo mfumo utaufungua kwa nguvu za kiroho. Na namna pekee ambayo tumesema kwenye ulimwengu wa kiroho, damu ya Yesu ni kama pesa, inanunua chochote. Na ni zaidi ya hiyo pesa, kwa sababu damu ya Yesu inanunua mpaka uhai. Ndio maana ukiita damu ya Yesu kwenye vitu vilivyokufa vinakuwa na uhai, kwenye vitu vilivyokata tamaa vinapata matumaini, kwenye vitu ambavyo unaona vimepoteza uhai vinakuwa na uhai. Kwa nini? Damu ya Yesu ni uhai wa vilivyokufa, ni uhai wa vilivyopooza, ni uhai wa vitu ambavyo havina ulinzi. Kwa hiyo kama una kazi, ujue kwamba ulinzi salama wa kazi yako sio mkataba, sio mlinzi uliyemweka kwa kulinda ile biashara. Kwa hata kama una kampuni, ulinzi wa kampuni yako sio tu ulinzi wa kisheria ulioweka juu ya hiyo kampuni, sheria na vitu gani, ni sawa, hizo ni terms za kibinadamu, lakini ulinzi ulio salama wa mfumo wa aina yoyote, wa kazi, wa kampuni, wa familia, wa ndoa, ni damu ya Yesu. Ndio maana Musa anawaambia hawa wazee, muichovye hiyo damu, muiweke hiyo damu, ili hiyo damu ikanene mema. Mahali kokote unapoiweka damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inanena mema. Mahali kokote unakoiweka hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inakaa. Ndio maana sasa tunaposema unaweza ukaiweka damu ya Yesu kwenye biashara, sio ushirikina au sio kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kutokea, kinatokea. Ndio maana wenzako wanapochinja wanainyunyiza damu. Unaweza ukapita mahali ukakuta wamenyunyiza damu, wameweka damu, au wakawa wanachimba mashimo wanaweka hiyo damu ya huyo mbuzi au na vitu gani wanaichimbia. Maana yake ile damu wameita, wamenuiza, wameipa nguvu za ufalme wa giza. Kwa hiyo inakuwa inafanya kazi. Ndio maana hata damu ya Yesu unaweza ukaiita, ukaikaliza mahali, ambia ikae hapa. Kwa mfano, unaweza ukakuta huu mshumaa ni wa kawaida tu kama ni mshumaa, lakini mshumaa huu nikiita nguvu au ukiita nguvu za Mungu kwenye huu mshumaa, kuna mahali ukiwasha watu watapata shida. Lakini ukiwa kawaida hivi watu waweze wakapata shida. Lakini ukiita nguvu za Mungu zishuke kwenye huu mshumaa, ukiwasha mahali utapata shida. Ndio maana kuna maji ya baraka. Ukitumia maji ya kawaida unaona hakuna vitu vinavyotokea. Lakini yale maji ya baraka yakishabarikiwa tu, ukiyanyunyiza mahali, kama kuna mtu ana changamoto ya roho chafu ambazo zimemvamia, utaona anapata shida sana. Kwa nini anapata shida kwenye maji ya baraka na maji mengine hapati shida? Ni kwa sababu kuna nguvu za Mungu zimewekwa kwenye yale maji. Sasa unaweza ukawa na vision nzuri, malengo mazuri. Unafikiri kwa nini watu wanapanga malengo na hayatimii? Hawaiti nguvu za Mungu zikae kwenye yale malengo. Lakini kama utaita nguvu za Mungu zikae kwenye hayo malengo, maana yake ni kwamba hakuna kitakachozuia hayo malengo. Kwa nini hakuna kitakachozuia hayo malengo? Ni kwa sababu hakuna chenye uwezo wa kuzuia nguvu za Mungu. Kwa mwingine anapanga tu malengo yake, anaishia hapo hapo. Haiti nguvu za Mungu kwenye yale malengo. Ndio maana akigeuka huku na huku hatimizi malengo yake. Kwa nini? Hajaita nguvu za Mungu kukaa kwenye hayo malengo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa siku ya leo Maombi tutakayoenda kufanya kwa Yesu Ekaristi, mbele ya Yesu Ekaristi,